Muulizaji swali ametoa andiko katika 42:13 ambapo Mwenyezi Mungu anasema amemuhusia Mtume Muhammad, ama na sisi pia, dini ambayo walihusiwa manabii wakatajwa hapo kina Nuhu na wale wengine. Sasa yeye anataka kujua hii dini inaitwaje ama jina lake ni gani? Nisomee kwanza 22:78 Qur'an haraka haraka.
Inasema Bismillahirrahmanirrahim 22:78.
Ndio.
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Naam.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Ndio. Aha.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Naam. Ndio.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Tulia. Kwanza tunasikia kuna wale ambao wameitwa ni Waislamu kwa sababu wanafuata mila ya Nabii Ibrahimu ambaye tunajua Wakristo wanamwamini kwamba ni baba wa imani, Waislamu vile vile wanasema ni baba wa imani, na hata ukienda kwa Wayahudi vile vile nao wanadai kuwa ni baba yao. Lakini dini hii bado haikutajwa. Wafuasi tumewaona wameitwa Waislamu na Mwenyezi Mungu tangu huko. Hebu sasa nisomee katika 626.
6 Suratul Anam inasema hii mwalimu.
Alafu nakuomba mwalimu, ukisikia jina la dini wewe kubali umejibiwa kwamba limetajwa. Lakini ikiwa tutauliza dini fulani ikosekane kwenye maandiko, basi tukubali kwamba haikutajwa. 22 hiyo 626.
Na hii dini ya Uislamu, dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
Na hii nini? Ndiyo. Sasa unaona, hii ndio njia ya Mola wetu iliyonyooka, dini hii ya Kiislamu. Ukitaka kusema al-Islam, aina dina indallahi al-Islam, 3:19 ndio inasema hivyo. Hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ama iliyokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa 49 na 8 29 kama muda upo.
48:29 Muhammad.
Naam. Ndio.
Inasema hivi, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti juu ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Ndio. Naam. Endelea. Naam.
Utaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Ndio. Ndio. Yaani hapa tunaambiwa utaona wakirukuu na kuinama na kusujudu pamoja. Endelea.
Alama zao zi katika nyuso zao
Kwa sababu ya kusujudu sana. Endelea.
kwa taadhiri athari ya kusujudu. Huu ndio mfano wao katika Torati na mfano wao katika Injili.
Ndio. Ndio.
Umetaja hivi kuwa wao ni kama mmea uliotiwa matawi yake.
Tosha. Kwa hivyo kama alivyosema.